Yes, ni siku nyingine tena, ni siku ya kipyenga cha mwisho, ni darasa huru hili, unaweza kalita hivyo, darasa maalum kabisa kwa ajili ya kujifunza sheria za mpira wa miguu kwa kupitia matukio mbalimbali ambayo yanajiri kwenye mechi mbalimbali ambazo zinarushwa hapa kunako Azam TV. Na hii leo tuna matukio kutoka mechi za kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia tuna matukio kutoka kwenye mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Dhamira ni moja tu, kujifunza kupitia matukio hayo. Mimi naitwa Ahmed Ally, kama kawaida niko na mtaalam wa kutafsiri sheria za mpira wa miguu, si mwingine ni VAR Osman Kazi. Bana, mambo vipi?
Alhamdulillah, Ahmed, habari gani?
Uko sawa sawa?
Leo nimekuletea goli la Dodoma Jiji dhidi ya KMC.
Zile KMC eh?
Leo tunalo.
Ile offside.
Tutalithibitisha offside kweli au sio?
Ehe. Bana, yote hayo na mengine mengi ambayo yamejiri takriban wiki moja hii unakwenda kuyapata ndani ya kipyenga cha mwisho, na tutarejea. Yes, tumerejea. Hiki ni kipyenga cha mwisho, na sasa moja kwa moja tunakwenda kuangalia matukio ambayo tumeyang'amua kwenye mechi mbalimbali ili tupate kujifunza ndani yake, kila mmoja apate kufahamu na apate kuongeza ufahamu kuhusiana na sheria za mpira wa miguu. Tukio letu la kwanza hii leo ni mechi kati ya Dodoma Jiji Football Club dhidi ya KMC. Dodoma Jiji walipata goli. Goli la aina gani ambalo liliwapa ushindi Dodoma Jiji, lakini linasemaje kisheria? Osman Kazi.
Tulitizame kwanza.
Yep.
Foul sio foul?
Ooh.
Karibu kwenye nafasi yako bwana.
From behind, eh?
Yes.
Hapana, sio faulu.
Naomba uje uchukue nafasi yako.
Ah, sio, twende tujikite kwenye
Hapa kuna foul, hamna foul?
hamna faulu.
Hajamgusa mguu
Hajaguswa.
Ahmed? Hajamgusa mguu? Naomba nikusaidie kidogo. Hapa inakimbia sana hapa eh? Kamgusa, hajamgusa? Hapo
Hajamgusa.
amemgusa Ahmed. Amemgusa mguu, not tusiseme kwamba amemgusa kwa kukusudia. Kwenye zile hatua kuna hatua ambayo ilipigwa ikamgusa.
Za kukimbia.
Sasa kwanza nataka kuthibitisha kwamba ile ilikuwa foul na kilichotokea ni foul ya ukweli. Sasa tuje kwenye goli lenyewe lilivyopatikana. Baada ya kupigwa free kick, Ambundo anaupiga huu mpira. Sawa? Anavyopiga huu mpira, angalia kwenye eyesight ya Juma Kaseja. Utaona hapa kwa wapi? Mbele ya jicho la Juma Kaseja, tuanze kumpa namba, sio? Wamevaa jezi rangi gani?
Nyeupe.
Haya. Huyu hapa mpigaji wa mpira. Hapa kuna mchezaji yuko kwenye offside position wa Dodoma Jiji. Nyuma yake ndipo alipo Kaseja. Sawa. Ukiangalia sehemu mpira unapopigwa kuelekea golini na Ambundo, unaona mbele ya Kaseja kuna mchezaji amesimama. Sawa. Ina maana Kaseja hana clear sight
Vision
hana clear vision ya mpira.
ya mpira.
Hauoni ule mpira clearly kwa sababu kuna mtu Anamzuia. Sasa mtu kuzuia eyesight ya goalkeeper akiwa onside sio shida.
Ndio.
Akiwa onside. Lakini akiwa offside kama alivyo huyu, kama sikosei ni nani? Karie, kama sikosei. Angalia atakachokifanya. Ya, hii hapa nimeipata eyesight. Okay. Eyesight iko wapi? Inachelewa kidogo kuja. Unaona huu mwanga unaoonekana hapa ndio eyesight ya goalkeeper. Baada ya mpira huu kupigwa, angalia Karie kitu atakachokifanya. Umeona? Yuko kwenye eyesight ya kipa na sehemu mpira unapopigwa. Hiyo tumethibitisha.
Ndio.
Kinachofuata sasa, tizama alichokifanya mchezaji. Ameupisha ule mpira. Kwa hiyo this is now unasema involved in active play, kwa sababu mpira umempita sehemu yeye alipokuwepo. This is involvement in active play, Kwamba sehemu mpira ulipopita yeye amejishughulisha na ule mpira na amembugudhi,
Play. Ameji
amejihusisha sehemu mpira ulipopita. Sawa Sheikh?
Sawa.
Now this is involvement in active play kwa sababu sehemu huu mpira unapopita, sawa, in this movement mpira umepita huku huku, au unapita hapa ukasogea, unaona, au ukaupisha kwa hapa.
Pita.
This is now involvement in active play.
Kwa hiyo hii tunaihukumu offside kwa sababu ni Mtegeta huyu.
Okay.
Mtegeta
Amemdistract goalkeeper, Amemzuia, alafu mpira umepita pale pale alipokuwepo yeye.
amemdistract ya kwanza. Kwa ame involve kwenye play.
Yes.
Lakini hajagusa.
Ameukwepa na alikuwa anamzuia goalkeeper, alikuwa anamzuia goalkeeper.
Goalkeeper. Aha. Sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunataka turudi sasa wiki iliyopita kwenye involvement ya active play. Kwenye ile goli la Yanga na Mtibwa, yule mchezaji ali involve kwenye active play.
Yanga B. Yes. But hakuwa kwenye stream ya ule mpira. Yaani sehemu mpira ulipopita, yeye hakuwepo kwenye eneo lile. Hakumzuia goalkeeper kutoka kwenye kuona ule mpira.
Aliufuata lakini.
Aliufuata.
Kwa hiyo tayari hapo ame involve kwenye active play.
Ndio tuna He gets involved, but at the same time there is a player from the onside position. Kwa hiyo hapo you apply wait and see.
Ndio. And see. Sawa. Kwa hapa tunakubaliana kwamba it was a clear offside.
Sawa kaka? Offside. Yes. Na kongole kwake Juma Kaseja. Amethibitisha kwamba hii sheria yeye anaijua kuliko line 1 wa mchezo huo.
Aha. Sawa. KMC walinyongwa. Ilikuwa mechi ya sare hiyo kwa sababu iliisha kwa 1-1.
1-0.
1-0, kwa hiyo ilipaswa kuwa 0-0. Twende kwenye mechi ya Yanga. Tuangalie Yanga good advantage. Ni
Naanza kumzungumzia mwamuzi wa mchezo huu Rafael Kambi,
ndio.
bwana mdogo kutoka mji kasoro bahari, Morogoro.
Okay.
One of a very smooth matches. Naomba mtizame Rafael Kambi. Rafael Kambi ni huyo hapa, tumwekee jezi ya namba yake. Huyo hapa namba 1. Huyu ndio Rafael Kambi. Sawa eh?
Yeah.
Nimemwekea rangi nyekundu kwa sababu kavaa jezi nyekundu.
Sawa, mbona maelezo mengi, wewe weka tu namba yote.
Sawa eh?
Kuna na queries fulani za namna gani fulani.
Sawa.
Naomba umtizame kwa umakini movement ya Rafael Ikambi baada ya Tuisila anachezewa foul hapa. Ikambi anaitizama hiyo, alitaka kupuliza alafu anaacha baada ya kumwona Mukoko anamfuata wa mpira, but wakati anaondoka mtizame, anamtizama Tuisila kwamba yuko kwenye condition gani.
Tuisila.
Ni muhimu sana unapotoa advantage uangalie, nimetoa advantage kwa sababu mpira unaenda kwa waliochezewa foul, niachie mchezo uendelee, lakini vipi hali ya huyu aliyechezewa foul?
Okay.
So ndo maana hii nikaita good advantage. Ameridhika kwamba Tuisila is fine, akaondoka na mchezo.
Okay.
This is yani amechezesha kwa hadhi ya mwamuzi anayefaa kuchezesha nusu finali ya Azam Sports Federation Cup. Hiyo ni moja.
Hongera kwake Rafael Kambi kwa maamuzi mazuri namna hiyo.
Ya pili,
Hey, ya pili
naomba tutizame alikuwa anawa maintain vipi wachezaji kwenye mechi, yani sehemu ikitokea foul nini, alikuwa anaenda nao vipi?
ndio. Sawa.
Itizame vizuri hii, kwa sababu hii kuna sehemu mimi nitakuja kuirefer. Good cooperation Rafael Ikambi na mwamuzi msaidizi wake, sawa. Anakuja anamtenga huyu ni Nasib nani?
Mpapi.
Nasib. Wakati Tuisila anataka kumpita, Nasibu hakuwa kwenye nafasi ya kucheza ule mpira tena,
Ndio.
akamchezea hiyo foul, na bila ajizi alionyeshwa kadi ya njano because there was no intention of playing the ball, but the intention ilikuwa ni kumzuia mchezaji kwenda kucheza tena huo mpira.
Kadi ya njano. Okay.
Kwa hiyo players management ya Rafael Ikambi ilikuwa nzuri kabisa kwenye hii mechi.
It was superb. Haya, hapo hapo kwa Mpapi Nasibu, kadi ya njano.
Naam. Hii hapa kaonyesha kadi ya njano hapa. Hii hapo.
Okay.
Sawa, alionyeshwa kadi ya njano.
Sawa.
Sawa. Unapochukua hatua kama hii dakika ya 19 ya mchezo, au sio?
18.
Wachezaji wanakuwa kwenye attention kwamba jamaa, huyu refa hakopeshi, hakopeshi.
Kumechafuka leo. Okay. Haya.
Tukicheza foul kama hii, sawa.
Tuhame kwenye mchezo huo Yanga dhidi ya Biashara. Twenzetu tukatazame mchezo wa nusu fainali nyingine kati ya Simba dhidi ya Azam, na hapa tuanze na mpira wa handball wa Daniel Amoah.
Ahmed, naomba nikupe dondoo kidogo.
Karibu sana.
Nimepata queries nyingi sana kwa wadau na nilifarijika sana nilipokuwa nikipokea hizi queries. Moja kati ya na hizo query ndio zilizonipeleka kuandaa matukio ya mechi kati ya Azam na Simba. Nilisema nipite kwenye hizi hizi sintofahamu ambao wadau wanazo, na mmoja wa hao wadau ni makamu CEO wa Azam FC, ndugu yetu Omar Koe.
Zisingekuwepo Kwero. Okay. Popat Abdul Karim.
Makamu CEO
Kuna makamu sio? Omar Kuwe.
Omar Koe.
Mtu makini sana.
Nikamwambia bwana, haya unayoniuliza mimi nitakuja kukujibu according to vile ulivyoniuliza. Sasa naanza.
Sawa.
Kulikuwa na swali kwamba dakika ya mwanzo kabisa Amoah alidive kuucheza mpira, sawa, lakini hakufanyikiwa kuucheza kwa kichwa na mpira ukaenda
Ndio. Mkononi.
ukamgonga mkononi. Intention haikuwa ni kunawa, intention ilikuwa nita play,
Play video, acha maelezo mengi. Play video. Kazi vipi bwana? Play video.
sawa. Hii kwamba kwa nini iwe free kick? Kwa intention haikuwa ni kucheza mpira. Sasa handball iko hivi, tunaangalia movement of the hand towards the ball.
Huu mpira jinsi ulivyokuwa unaenda hapa hapa, tuangalie. Unaona mkono wa Daniel Amoah sehemu ulipo? Ametanua mkono. Na obviously ukidive kwenda chini, au sio, mikono utaitanua. Sawa. Hatusemi ameenda kucheza mpira kwa makusudi kwa kutumia mkono, but alikuwa ametanua mkono na anakwenda kucheza mpira wapi?
Chini.
Chini. Huu mchezo unaitwa football. Mpira wa chini, kwanza unapoenda kucheza kwa kichwa unahatarisha hata usalama wako. Kama kuna mchezaji anakuja anataka kucheza kwa mguu, wewe umepeleka kichwa, umehatarisha usalama wako.
Sawa.
Lakini second, umetanua mikono yako. Sawa. Movement of the ball unavyoenda, ameukosa, umeenda mkononi. Kwa sababu alikuwa ametanua, obviously it becomes a handball. Kwa hiyo kwa hapa mwamuzi
Ahmed Arajiga.
Ahmed Arajiga alikuwa sahihi kutoa hii free kick.
Kosa lake Daniel Amoah ni kucheza mpira wa mguu kwa kichwa, ama kosa lake kunawa,
Chini, mguu, kuna kutanua mkono.
tanua mkono. Lakini unapoanguka
Mikono inaenda chini, sikatai.
mikono inaenda chini Na yeye mkono
Na ndio maana ingekuwa ni deliberate handball, it goes with a yellow card. This was not a deliberate handball, ilikuwa kwenye motion ya kutaka kucheza mpira, lakini hakuucheza kwa kichwa, umeishia kugonga mkono.
Ametanua.
Yes.
Tunajaji, rudisha pale kwenye ile action ya kwenda down. Kwenye kwenda chini, unajua kwenye kuanguka huwezi kupangilia niangukeje, sijui nifanyeje.
Exactly.
Si ndivyo bana?
Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo yeye kaenda chini namna hii.
Akiwa mikono ni kwa ajili ya kutafuta balance ya mwili wake.
Exactly. Kwa hiyo mpira ukija kumgonga, mimi sio kosa.
Sawa? Hapana. Tumesema hivi.
Ndio.
Kuna deliberate handball na kuna careless handball.
Okay.
Sawa? Tunachoangalia, sawa, nakuja huku Sheikh.
Twende na Kiswahili hapo sasa.
Kwenye deliberate handball, yani umekusudia kuushika mpira kwa makusudi, hiyo itakwenda sambamba na kadi either ya njano au nyekundu, itategemea na situation.
Makusudi. Na kadi ya njano. Sawa. Sawa.
Lakini careless handball, yani hukuwa makini ule, lakini katika movement yako mpira umetanua mikono. Na handball tunasema a handball is judged, handball inahukumiwa kwa wakati mkono unapotumika kuongeza size ya mwili.
Size ya mwili.
Sawa.
Very good. Very good explanation.
Kwa hiyo hapa alichokifanya, size ya mwili wake umeongezeka kwa sababu mikono ilikuwa pembeni. But it was not a deliberate handball. Kwa hiyo itatolewa.
Sio makusudi.
Yes, haikuwa makusudi, ni uzembe.
Ni uzembe. Sasa uzembe vipi wakati mtu anaanguka? Ndo hoja yangu hapo.
Ndo hicho kwamba mpira wa chini kwa nini asicheze kwa mguu? Rudi mezani kwako.
Sasa hapo ndo, lakini ukiangalia kweli, rudi tena kidogo hapo. Huyu ambao naye bana, rudi kidogo. Mwisho siku uje ung'oe pua bila sababu. Hakukuwa na sababu ya kucheza kwa mguu, kwa kichwa huo mpira.
Yeah, angeweza kuslide, angetanua hata miguu, ni mzuri kwenye kuslide na si unaona hiyo hapa.
Alikuwa na uono anakuja, Angekuja ona.
Angetanguliza hata mguu kwenda kucheza mpira.
Nafasi ya kuja angeuzima, angecheza au angerudisha kama ilivyo.
Tukumbuke kitu moja Ahmed. Mechi hii haikuwa Yanga versus Biashara. Sio kwamba nashusha hadhi ya mechi ya Yanga na Biashara, but unapozungumzia big shots of Tanzania, anyhow hutoiacha Yanga, Simba, Azam. These are the big shots of Tanzanian football.
Kuona kusemaje?
Sawa.
Pressure ilikuwa kubwa.
Pressure ya mechi hii ilikuwa ni kubwa Exactly.
Look at the time.
Unaingia na mentality.
Yaani dakika ya kwanza tu wewe ushapagawa.
Yes, pressure ni kubwa Ahmed. Pressure ni kubwa na nitakuonyesha hiyo leo. Yani kipindi kilichobakia hapa ni mechi ya Azam na Simba.
Twende Ayubu Lyanga faulo.
Kaka, hapana. Kabla hatujaenda kwa Ayub Lyanga, Amoah tunaye, bado tunaye Amoah.
Aha, bado tuko na Amo. Alimaliza mchezo huo eh?
Alimaliza.
Arajiga.
Alimaliza kwa nani, kwa baraka za Ahmed Arajiga.
Arajiga. Hapana.
Ndio, kwa baraka zake utakubaliana na mimi.
Atuiti baraka, tunaita uzembe.
Hapana, kwa baraka zake. Approach ya nani hii? This one. Umeiona hii foul?
Unaiona?
Anachodai Amoa, mpira ushatoka. Ndio mimi nimemtegea.
Sawa. Sawa.
Mpira umeshatoka. But haangalii approach yake aliyotoka nayo kwenda kumfata. Intention was not the ball. Intention ilikuwa Luis Miquissone. Haina tofauti na kadi ya
Nasibu na Tuisila.
Mpapi Nasibu kwa Tuisila. Same incident vile vile. Sasa tatizo la Ahmed Arajiga kwenye mechi hii was one thing.
Tumia tu Arajiga.
Naomba nitumie Ahmed Arajiga wa jina wako. I mean Arajiga hii mechi alichukua aliamua kutumia zaidi busara hapa,
Busara. Na ni kitu ambacho kinaruhusiwa.
kutumia busara kwenye kufanikisha mchezo, lakini kwa aina ya hii mechi jinsi ilivyokuwa hapa, nani alionyeshwa kadi ya njano?
Kinaruhusiwa. Sawa. Hongera kwake. Amo.
Alionyeshwa kadi ya njano?
Sio jekundu hiyo, hiyo si nani hiyo dangerous.
Hapana, kadi ya njano. It's not a serious foul play. It's not Ahmed. Dangerous play inaadhibiwa kwa indirect free kick.
Sawa.
Sawa. Careless inaadhibiwa kwa direct free kick. Reckless, direct free kick with a yellow card. Serious foul play ni direct free kick with a red card.
Hii ni serious hii.
This is not serious.
Mtu kaacha mpira kabisa.
This is reckless. Serious, yani
Mpaka mtu afe.
anatumia nguvu za ziada.
Look at Amoa pale, kutumia nguvu. Weka video.
Hakuwa tu makini kwenye kwenda kumnanii.
Angalia.
Unaona jinsi anavyoenda.
Angalia. Tena yeye alikuwa na nafasi nzuri ya kuwahi mpira kuliko
Amepoteza wapi timing? Ngoja nikusaidie na hilo pia. Hii hapa. Unaona hapa? Unaona hapa huu mpira unapodunda huu? Unaona huu mpira ulipodunda? Hapa. Umeona ulivyodunda eh? Hapo ndipo alipopoteza timing ya kutaka kucheza huo mpira. Akaishia
Okay.
kumkwatua nani, kumkwatua Luis Miquissone. So inatoka kwenye serious inakuja kwenye reckless challenge. Hakuwa makini na timing ya kwenda kucheza mpira, akaamua
Kumpitia mwenzie.
sawa.
Sawa, sawa. Ila mimi bwana ningekuwa refa. Hapo Amoa ningempa.
Sawa.
Bado tuko Lianga eh?
Lianga. Yani hapa mechi iliyobakia ni Azam na Simba. Mwisho ndo kuna clip moja nakuja nayo.
Sawa. Tuendelee.
Sawa bwana. Kuna foul gani hapa?
Bwana garagara Kapombe.
Imetokea nini?
Au wanadeka. Mtu kala kofi.
Amempiga kofi. Sawa. It's not intentional.
Alafu mawili.
Hakuwa.
Makofi mawili.
Alipiga mara ya kwanza, alafu kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Angalia Shomari Kapombe alichokuwa anakifanya hapo nyuma. Unaona hiyo? Alikuwa ana mbugudhi fulani. Kwa hiyo mkono umeenda umemgonga. Sawa. Ili iwe violent inatakiwa kuwa amekusudia anapiga kofi fulani au anampiga kiwiko.
Okay.
Unaona? Sasa hii ni kwenye ile tunawania mpira. Sawa, kwenye kuwania mpira mimi nataka Ahmed nikuondoe, bana unanibugudhi. Sasa siwi makini mkono wangu unaenda wapi?
Ndo usoni.
Unasikia?
Usoni.
Kwa sababu nani alikuwa ameinama. Angalia, alikuwa ameinama, sio kwamba mkono umeenda. Unaona?
Hip hop.
Ameinama, alikuwa kainama fulani. These are accidents ambazo kwenye football, kaka umecheza mpira, kubaliana nazo.
Kwa kusemaje?
Hii ni nani? Ni players management nzuri ambayo Arajiga alifanya.
Okay.
Good players management hapa aliona kwamba it was a light touch, lakini kaona kwamba amekuwa affected na mkono wa nani hii.
Aha.
Yeah.
Sawa. Tunajifunza. Kwa hiyo Na waamuzi pia ni sehemu yenu hii ya kujifunza, kujikosoa, kujirekebisha na kujiendeleza kwenye ubora ili mwisho wa siku tufikie kilele cha mafanikio ambayo tunayakusudia. Hatuna lengo la kuwazodoa watu, hatuna lengo la kuwaumbua watu, wala lengo la kuwakosoa watu, bali tunajifunza kupitia matukio ambayo yanatuzunguka. Tunatazama mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam, nusu fainali ya kombe la shirikisho, na kuna matukio mengi na unafahamu mechi ilikuwa nzito, mechi ilikuwa ya piga ni kupige. Kwa hiyo ina mambo mengi ambayo tukiyatumia vizuri tunaweza kujifunza vizuri kuelekea kwenye kule ambako tunakukusudia ambako ni kuzuri zaidi. Tutazame Chama no card.
Kaka, leo una haraka kidogo, naomba nikupeleke. Naanza na Kapombe. Kabla ya Chama tumtizame Kapombe.
Sawa.
Kapombe kule alichezewa foul na Lianga, au sivyo? Hapa angalia alichokifanya yeye. He was pulling Nado, alikuwa anamzuia asiende.
Anamzuia, anamsukuma.
Alikuwa anambugudhi either kwa kumvuta, hatukupata nani picha inayotuonyesha clearly.
Okay.
No, alianza kumvuta, amemvuta bega, bega hii hapa, au sivyo?
Anamvuta,
Hii hapa, no, hapa unaona amemwekea mkono begani, anamzuia
anavuta. Kavuta hiyo.
mpaka akapoteza control. Sasa hii njoo Ahmed, unashambulia goli letu lile kule, sawa?
Yeah. Ndio, ndio.
Unaenda, mimi nakuzuia. Hebu nenda, mimi nakuzuia, sawa? Ina maana nachofanya nini? Sitaki uende upeleke shambulizi, na kuzuia kwa njia ambayo si halali, na kuzuia kwa makusudi, kwa sababu natumia mkono.
Mbele. Ndio.
Siwezi nikakuzuia bahati mbaya kwa mkono.
Ndio.
Mkono unaenda kufanya kazi ambayo mtu amekusudia, kwamba bana Ahmed, sitaki uende, baki, sawa?
Ya makusudi. Ndio. Ndio, ndio.
Hii hairuhusiwi. Kinachofuata nini?
Kadi ya njano.
Ilistahili kutolewa kadi ya njano. Nilitegemea hapo kumwona Arajiga akitoa kadi ya njano, hakutoa hiyo kadi ya njano, sawa.
Kadi ya njano. Okay.
Sasa haya ndiyo madhaifu ya Arajiga aliyokuwa nayo kwenye mechi hii. Kulikuwa na deliberate action ambayo zilitakiwa ziende na caution, sawa.
Okay.
Na kama angeweza kuzitumia hizi kadi mapema, angeweza ku maintain discipline. Nasema hivyo, angalia clip inayofuata ya Chama, sawa. Angeweza ku maintain discipline ya wachezaji, wangekuwa na umakini kwamba huyu refa
Leo kaja kivingine.
yuko katika mstari unaotakiwa, sawa.
Ndio.
Angalia Chama alichokifanya hapa. Nado mechi hii alikuwa na wakati mgumu sana, alikuwa na wakati mgumu sana, sawa. But nimependa hata this was a deliberate challenge kutoka kwa Chama kwa Nado. Hii ilistahili kabisa kadi kutolewa. Niliona mechi ilipoisha ratio, it is soft but je, Chama kaenda kucheza mpira?
Mbona soft sana? Hapana, hapana.
Did he go for the ball?
No, no, no.
He didn't go for the ball.
The ball was up.
Up and he went for the legs.
Yeah.
So it was a deliberate foul. Ni foul aliyokuwa amekusudia.
Amekusudia.
Then kama umekusudia foul,
Njano.
now this is a reckless challenge kwamba umekusudia.
Okay.
Sawa? Umekusudia.
Amekusudia.
So this was supposed to go with a yellow card.
Yellow card.
Sawa kaka?
Sawa.
Kwa hiyo all in all nachoweza kusema Arajiga alikuwa too lenient kwa wachezaji.
Ndio. Yaani ukiwa na maana
Alikuwa anawabembeleza wachezaji, jamani, tucheze mpira, au sivyo?
anawapetipeti.
Tusitaki kucheza foul. Inaruhusiwa, but kwenye mechi ambayo it was so tensed, tutakuja kuona kipindi cha pili nayo battle kubwa kati ya makapteni wa timu zote mbili. There was a very big battle kati ya Aggrey Morris and John Bocco.
Ndio, ndio. Na Boko.
Sawa, kipindi cha kwanza haswa. Tukirudi mapumziko kaka, tutaona hiyo.
Goli lipo.
Tutakutana nalo. Tutakutana nalo.
Mpaka sasa hivi hakuna clip ya kutoana damu. Mambo yamekuwa soft. Hamna clip ya kutoana damu hapo?
Kaka, si hapa, si tulicheza.
Eh?
Eh? Hii hapa. Amoa na Miquissone, hiyo sio ya kutoana damu.
Mimi na wewe naona mambo yamekuwa mepesi mepesi leo.
Ahmed, naamini kitu kimoja leo na kutosheleza kwa nimekuanza vizuri na mechi ya nani, na mechi ya Jiji na KMC.
Bwana,
Nimekuelewesha vizuri na kweli ile clip ingekuwepo wiki iliyopita mjadala usingekuwa kama ulivyokuwa.
tukapate break. Hiki ni kipenga cha mwisho. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Osman Kazi, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Hiki ni kipenga cha mwisho. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Osman Kazi. Bado tunapitia matukio mbalimbali ambayo yamejiri wiki hii kwenye mechi mbalimbali kubwa, na lengo ni kujifunza kulingana na matukio hayo ili kupata tafsiri halisi ya sheria za mpira wa miguu. Niko na VAR, mwite hivyo Osman Kazi, na leo kubwa kabisa tukiutazama mchezo kati ya Azam dhidi ya Simba, una mambo mengi ya kujifunza.
Kadi ya njano ya Mudathir.
Aha, basi.
Hii ni dakika ya 60 ya mchezo. Sawa, ambayo ikawa ndio kadi ya pili ya njano kwa timu ya Azam. Wakati huu nilichokuwa nashangaa ni Mudathir kuipinga hiyo kadi, wakati tunaona kabisa hapa kwamba amekusudia, there was no intention of kucheza mpira. Angalia hapo, anaenda amemblock mguu, hakwenda kucheza mpira. So this is another foul inaitwa reckless foul, kwamba amekusudia kucheza foul.
Reckless. Wawa no card.
Hapa sasa
Ndio.
kuna vitu natamani ni mchunguze nani hii, ni mchunguze Arajiga. Itizame hii foul. Idinado, tukio la tatu hili.
Anafanyiwa.
Ya kwanza alifanyiwa na Shomari Kapombe. No, Shomari Kapombe ilikuwa ya pili.
Ya kwanza Kapombe, ya pili Chama.
Ya kwanza Kapombe, ya pili Chama, hii hapa Wawa. Inapokuwa mchezaji mmoja, hata kama wachezaji mbalimbali wanapokezana kumchezea foul mchezaji huyu mmoja, ni lazima mwamuzi ujiongeze kwamba huyu mchezaji ni threat kwa wapinzani wake, na wanatumia njia ya ujanja kutaka
Kwa wapinzani. Tumia neno uhuni.
Kaka, mimi napenda lugha lenient, yani lugha ambayo inaendana na mchezo. Tukiwapeleka kule
Ni masuala ya umri, sawa. Wewe kwako ni sawa. Mimi kwangu natumia neno uhuni. Wewe tumia neno ujanja.
sawa. So hii hapa, yeah, it was a dangerous play, kamuumiza vibaya, ametoa foul without a card.
Mani aliacha
Nikasema no, hii Arajiga was wrong.
sababu amepiga kabisa yeye.
Yeah, was wrong.
Na ukitaka kujua alidhamiria kwenda kucheza foul. Unajua sisi mpira tumeucheza, kwa hiyo attitude ya mtu naielewa.
Angalia speed yake.
Umeona baada hapo pap ufuyo akaondoka zake.
Hakuwa na wala hataki
Hata filimbi baada ya kupigwa hakudili na akaondoka zake.
yes, kwa sababu anajua threat ya
Kwa hiyo na angalia ile eneo hapa, kwa sababu ni katikati ya uwanja, sio eneo la Wawa, sio eneo la Wawa kimchezo.
ndio danger zone, yes, okay, defensive zone, sawa, yeah.
Maana yake ni kwamba alikuja purposely kwa ajili ya kuja kucheza rafu.
Of course alipanda kutokana na eneo mchezo ulipokuwa.
Yeah.
Defense line ya Simba ilikuwa imepanda, unaona eh?
Walikuwa okay, yeah.
Hamna hata kwa sababu Tadeo yaani huyu amekuja maalum kuja kucheza faulu.
Ametoka mbali. Yes. Wakati yeye nafasi yake ni halfback.
Yeah. Na baada ya kucheza kauli zake kwenye eneo lake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba alikuwa anamuinda.
Alikuwa anamtafuta.
Ehe, sasa akaja akampata katikati.
Exactly.
Kwa hiyo sasa ndio ile inaitwa football understanding, eh?
Sawa sawa, yeah. Exactly. Ya Wawa na
Ya no, nasema Arajiga alipaswa kuelewa kwamba huyu kafanya makusudi.
huyu
Umeona?
exactly.
Kwa hiyo ilikuwa ni kadi ya njano.
Hii style kabisa kwenda na kadi ya njano.
Okay.
Sasa bwana, tunakuja kwenye Battle of the Captains. Pambano la ma-captains.
Manahodha Boko na Aggrey.
Nahodha wa timu zote mbili. No doubt Aggrey Morris is a tactical captain.
Ndio.
No doubt Boko is a tactical captain. Mechi hii wao ndo walikuwa wameibeba kwa sababu engine ya Simba kipindi cha kwanza ilikuwa John Raphael Boko katika kupata magoli. Defensive wise kwa Azam ilikuwa ni Aggrey Morris. Kwa hiyo kila mmoja aliingia na mentality fulani.
Ndio.
Mentality ya Aggrey kutokana na haya matukio tunayoona, tuyatizame kwanza. Aggrey was not giving Boko a single chance ya kuweza kuwa free kwenye ku receive mpira. Sawa. Ukiangalia, twende na hii ya kwanza. Is there any foul hapa? There is no foul.
Unafahamu.
Kaenda karuka juu, kaenda kaucheza mpira. Hii hapa. Hii Aggrey kaucheza mpira hapo.
Kacheza mpira.
Sawa. Lakini ilitolewa foul kutokana na jinsi nani alivyo Boko alivyo react kwenye hii situation. Mguu okay. Mguu hapa ulienda juu. Hii foul nakumbuka Chidiebele aliwahi kukutana na foul design hii hapa kutoka kwa Aggrey Morris. Lakini that was much more serious kuliko hii hapa. Unaona mguu umepita katikati ya mbavu na mkono wa, kwa hiyo naturally utapata maumivu. Sio kwamba ali act.
Mbona kaenda kushika mdomo?
Kaka, inawezekana mguu umefika kule. Let's see. Tujitosheleze. Ngoja tuangalie. Yes. Mguu unaelekea eneo ya kidevu, angalia.
Haujafika bana.
Haujafika ya. Kwa hiyo inawezekana sawa sawa.
Wameiomba hiyo Boko.
Kaiomba.
Hiyo ameiomba.
Na kuomba ni sahihi.
Ameiomba.
Sasa ukija kwenye hii hapa. Ukija kwenye tukio hili hapa. This one now is a foul. Hii why foul? Kwa sababu Boko alikuwa kwenye playing zone ya mpira, Aggrey ametoka nyuma, amekuja amembugudhi. Sawa. This was a foul. Hii hapa naona Boko alikuwa anaomba hapa penalty. Hii anaomba au is it? Ngoja tuone.
Tuangalie wote.
Amemkumbatia, he stopped him from going. Amemzuia asiende wakati Boko was going for the ball. Sawa. Lakini because it was a tensed match, utasema this is not a penalty.
Amemzuia kweli? Hebu tuone wote.
Hii hapa.
Sio mpira unapigwa.
Unaona eh? Aggrey alikuwa anatizama mpira unapotoka. Alafu hapo hapo anamwimbia Boko same.
Blocking ile.
Lakini ngoja ngoja ngoja, just a minute.
Mkono Ona mkono huo.
Boko naye alikuwa anaenda sehemu Aggrey alipo. Yeah.
Kwa hiyo
Boko no, yani huwezi kwenda kuforce Ahmed huko hapa alafu mimi nataka nipite hapa hapa. Au sivyo? Nitatafuta njia, I will avoid you kwenda kuchukua mpira from a different zone.
hiyo haimpi uhalali Aggrey kucheza faulu.
Amecheza foul gani?
Amemzuia play video.
Hii hapa.
Jela video bwana. Unamwona Aggrey yule pap mkono huo.
Ehe, amemhold kwamba asiende. Uko sawa.
Yes.
Uko sawa.
Penalty.
Uko sawa. This ilikuwa dakika ya 4 ya mchezo.
Yani A clear penalty. Mimi kama striker nimeitafuta faulu.
Mimi kama defender nikatumia mkono yako kublock.
Wewe kama defender yes. Kwa hiyo it's a clear penalty.
It was supposed to be a penalty.
Yeye alipaswa Agrey kumkimbia au kutafuta namna ya kumzuia bila kutumia mikono.
Yeah. Alafu isitoshe mpira haukuwepo kwenye ile zone ambayo mpira ulikuwa mbele. Aggrey alitumia njia ambayo si sahihi.
Agrey alichokifanya alimzuia. Alafu
Asiweze kwenda kwenye ule mpira,
ili Amo awe free kucheza ule mpira.
kucheza huo mpira. Exactly.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni penalty kwangu mimi.
Ahmed, hebu ngoja, hebu ngoja. Hii hebu naomba tuiongelee.
Sawa.
Inakuwa penalty kwa kigezo gani?
Kwa sababu Agrey amemzuia Bocco makusudi asiende kucheza mpira. Sio direct denying goal scoring opportunity.
It's not a DOGSO, no doubt. Sawa.
Lakini amemzuia Bocco asitimize majukumu yake.
Nikuongezee kitu.
Sawa.
Law 12 inazungumzia fouls and misconduct.
Misconduct. Ndio.
Fouls ni uvunjifu wa sheria. Misconduct, fouls and misconduct ni uvunjifu wa sheria, kwamba kuna hizi sheria lakini mchezaji anazivunja.
Ndio.
Kwa hiyo adhabu yake, moja ya vipengele kwenye fouls and misconduct ni holds an opponent. Holds an opponent, holding an opponent, yani anamshika mpinzani.
Anamshika.
Sasa anamshika vipi? Anaweza akamshika mkono, sawa? Anaweza akamkumbatia, akumdeny kwenda kucheza mpira. This is it, kwamba alimkumbatia asiweze kwenda kucheza mpira.
Kucheza mpira.
Hence, kwa sababu ipo kwenye law 12 ya fouls and misconduct, adhabu yake ni direct free kick. Sasa direct free kick ikiwa ndani ya penalty area, mwalimu wangu Mwanyama Bwire mpaka leo ananiambia, najua leo siku hizi hanipigii simu kuniambia bana Kazi unakosea. Penalty area, sawa? Holding ikitokea ndani ya penalty area, it changes from a direct free kick to become a penalty kick.
A penalty kick.
So this was a foul that had to be ruled by a penalty kick.
Penalty kick. Haya, mechi ilikuwa ya moto ndio maana ina mambo mengi mengi.
Of course.
Twende Onyango discipline.
Sasa tunakuja kwenye swala la utoaji wa kadi uliopeleka wachezaji kukosa discipline kwenye hii mechi.
Sawa. Nidhamu.
Tizame Onyango hapa. Obrey Chirwa against Onyango na Chama. Sawa. Reaction ya Onyango, angalia jinsi alivyokuwa akireact baada ya Arajiga kutoa maamuzi ya foul kuelekea Simba, which was actually a foul kuelekea, kwa sababu foul ipo.
Lakini hapa mbona hakuna faulu?
Mwangalie Chama alichokifanya.
Iko wapi? Okay.
Look at Chama.
Sawa.
Alitaka kucheza mpira hopefully, but unaona huo mguu sawa, hakuwe, yes, unaona, so that was the foul, sawa.
Weka tuone wote. Alimzuia. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo hapa kilichokuwa kinatakiwa, unaona eh?
Hii hapo. Hii hapo.
Yani yes, it is a clear foul ambayo Chirwa alichezewa.
Akaamua zuia hapa. Ni faulo, ni faulo. Ni faulo. Ni faulo.
Sasa what Arajiga hapa angeweza kufanya baada ya Onyango kureact, kurusha mikono, hii ikiwa ni mwisho wa kipindi cha kwanza, dakika ya 46. Angalia hapa, Arajiga alitakiwa amfuate, amwambie nimeona, amwonyeshe concern kwamba nimeona, nimehukumu kitu kilichokuwa sahihi, yani aonyeshe ile authority yake.
Alifanya hivyo.
Hakufanya. Yani hapa ndipo Arajiga kidogo aliamua kuichukulia hii mechi leniently, sawa, which was a wrong approach kwenye mechi ya aina hii.
Unajua unaruhusiwa ndio kutumia busara, lakini busara
Isipitilize.
na busara yako isivunje sheria.
Mpira una sheria zake, zifuate tu basi.
Yani mchezo unakuwa very smooth kabisa kabisa,
Zifuate tu sheria. Faulo hukumu faulo. Hata kama wachezaji wataisha kwa kuwapa kadi nyekundu, just give them. Yes, wamekosea.
because they want it.
Yes, wamekosea.
Na ikisha, yani ukishatoa kadi ya njano ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna kengele inagonga kwenye kichwa cha jamaa, mwamuzi sie huyu, tuchezane mpira.
Wanaofia. Mimi kuna scenario moja nataka nikwambie ufanyie kazi hasa kwa nani hawa? Kwa ma fourth official. Kuna timu zikicheza unakuta wananyanyuka makocha wote wawili. Alafu yule fourth official anakwenda anazungumza nao kama wanabembeleza hivi.
Anabembeleza fulani. Yes.
Rudi si mkakai na nini.
Yeah. Okay.
Alafu unakuta wale saa nyingine wanamdindia. Umeona? Na yeye anaogopa, anarudi kwenye meza yake. Fuatilia sana hiyo, uje nayo hiyo.
Nashukuru. Nashukuru.
Kuna haja ya hawa watu kuwa na mamlaka.
Kuna haja
Wewe ndo wa mwisho, una mamlaka ya kumtoa mtu na mamlaka ya kumadhibu mtu. Simamia hilo, usimwone mtu.
ile, ni jukumu lako wewe as a fourth official, wewe ndio boss wa zile technical bench mbili.
Yes.
Tell them, fanya hivi, hutaki, hutaki, refa, take action.
Wewe kaa, wewe simama. Toa huyu.
That's it.
Sasa wanakuwa wanyonge wanyonge, mtu na kadi, sielewi. Ile ni silaha, it's a bullet. Itumie.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Twende tukio jingine hapo.
Bwana, umeona hii tukio? Tizama hii tukio vizuri. Idinado again against, yani alikuwa na wakati mgumu sana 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 kwenye mechi hii.
Huyo angemuua huyo. Angemuua huyo.
Kila mpira aliyokuwa anapokea alikuwa akipata mitihani. Sasa ukitizama fauli ile pale na fauli hii hapa again, Shomari Kapombe against Idinado huyo huyo.
Idi.
Umeitizama ile ya mwanzo, eh? Tizama hii hapa, kati ya ile ya kwanza na hii hapa, which was more critical? Tizama hii hapa, amemkwepa. Which was more critical, ile ya kwanza au hii?
Ile ya kwanza, ile ya kwanza.
Sasa sikuelewa why Arajiga faul ile aliiacha, hii akaihukumu.
Akaihukumu.
Na hii ilikuwa mapema tu, dakika ya 14 ya mchezo, na ile ya mwanzo ile nayo ilikuwa dakika ya 13.
Ndio. Ile alimkumba ile.
Hii ndio ilikuwa, unaona hii.
Nenda kukumba ile.
Kwa nini hii aiache, ile akaja
Akaihukumu.
yani kidogo Arajiga afanyie kazi mambo haya.
Sawa. Na uzuri ni mfuatiliaji mzuri wa Kipyenga, kwa hiyo kama ikitokea kimekupita, marudio pia ipo, unaweza uka siku ya Jumamosi,
Siku ya Jumamosi, I mean siku ya Ijumaa saa 4 kamili asubuhi ndani ya Azam Sports 1 HD na Jumamosi saa 7 mchana.
Ijumaa saa 4 kamili asubuhi.
Sasa Jumamosi
Inaweza siwepo.
hii
Lakini ikitokea kimekupita kabisa, nenda YouTube, channel account yetu ya Azam TV, andika tu Kipyenga cha Mwisho, basi kinakuja pale.
nenda kwenye YouTube unapata kipindi kizima.
Vipindi chote unakiona pale, unajifunza matukio yake.
By the way, Ahmed,
Yes. Lakini pia huwa tunakata vipande vidogo vidogo na kuweka kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza kaichukulia kwenye Azam Sports 2 Instagram, utakuta vipande vimewekwa pale, lakini pia kwa Osman Kazi 1.
1
Yes, vipande vimewekwa pale, na ukishindwa kabisa utakuja utaangalia kwenye Azam Sports 2, utaona vipande vyote ili tuweze kujifunza.
hivi kwenye medali haziendagi, eh?
Unataka niweke?
Medali inabidi tuwafikie wadau wetu, kwa sababu mimi hiyo ombi nimelipata bwana kazi, uwe unatuletea kipindi huko.
Basi tuwafikie. Na dunia ipo kiganjani.
Yeah, kabisa kabisa kabisa,
Ipo kiganjani. Yes, sawa. Na mimi kwenye akaunti yangu nitakuwa naweka pale Ahmed Ally, watu waangalie na nini.
yeah, bila shaka
Tujifunze. Tuendelee.
kujifunza. Sasa kaka, tuende kwenye goli la Simba.
Sawa.
Kumekuwa na maswali mengi, lakini maswali yenyewe ni mepesi sana.
Sawa.
Hebu no, samahani, kabla hatujaenda kwenye hii hapa, kabla sijaenda kwenye hii hapa, naomba nichukue tukio hili hapa. Tuchukue tukio hili because ni shambulizi ambalo Azam wangeweza kulitengeneza.
But kwa nini huu mchezo umesimamishwa? Kwa nini huu mchezo umesimamishwa? Imepigwa free kick kutoka hapa dakika ya 69 mchezo.
Walikuwa hawajatoka wazee huku.
Eti?
Alikuwa hajatoka, Mwanandi hajatoka, dokta mwingine hajatoka, Nedinado hajatoka.
Very clear. Ndugu yangu Omar Kue aliuliza bana, dakika ya 68 ilipigwa free kick upande wa line 2, sawa. Mchezaji wetu akawa ameutuliza mpira, anataka afate box, refa akasimamisha mchezo.
Ismail Azizi.
Nikajiuliza, mbona mimi tukio kama sija kuja kutizama, kumbe ndo hii madokta wawili pamoja na mchezaji aliyekuwa ameumia bado walikuwa hawajatoka nje ya uwanja, walikuwa hawajatoka.
Yeah. Rudia tena, rudia tena. Wachelewe kubisha.
Hawa hapa unaona, hawa hapa chini hapa, wako hapa chini tena.
Yeah. Wapo kwenye pitch kabisa. Rudia tena. Au hapa.
Ahmed, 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 Ahmed wameshaonekana.
Sawa. Tumejiridhisha kwamba ndani ya uwanja huwezi kuanza
Walikuwa bado walikuwa ndani ya uwanja, walikuwa hawajatoka, na huwezi kuanzisha mchezo mpaka watu ambao hawahusiki kuwepo ndani ya uwanja, yani playing field, wawe wametoka nje.
watoke.
Kwa hiyo hichi ndicho kilichosababisha hiyo free kick kusimamishwa.
Twende kwenye goli. Sawa, twende kwenye goli. Twende kwenye goli. Bade, Julai 3 Simba na Yanga saa 11 Benjamin Mkapa Stadium. Kuna kitu special kwenye kipenga tutawaletea Jumaa watu siku hiyo. Jumamosi. Matukio
Well, I hope mechi anapewa Emmanuel Montimbwa. I hope so. Kwa sababu ndio mwamuzi ambaye alitakiwa kuchezesha, aliyekuwa amepangwa kuchezesha ile mechi iliyoahirishwa.
mechi ya kwanza. Okay.
Sawa. Kwa hiyo I hope the same team itakuwepo uwanjani ili tuweze kuwa na mechi.
Aha. Wameperform sasa tangu ile Mei 8 mpaka leo wameperform. Kwa sababu watu angalii tu alikuwepo tukampa.
Niseme ukweli, huwa najaribugi sana kutafuta incident kwenye mechi za Emmanuel Mondembwa, napataga kazi ya ziada kusema kumbana kwamba hapa, yani ni mmoja kati ya waamuzi. Ahmed, sikiliza, tusitaki kupepesa macho.
Yeah.
Emmanuel Mondembwa ni mwamuzi wa Kitanzania ambaye yuko kwenye group ya elite, alikuwa kwenye group ya elite referees wa CAF. Sawa, ukishafikia kule, yani we ni mmoja kati ya waamuzi bora barani Afrika.
Sawa.
Sawa kaka,
Ni mshikaji wako?
namheshimu na ninamheshimu kama navyo heshimu Rafael Kambi pamoja na Ahmed Arajiga.
Okay, sawa. Wengine waheshimu.
Wote na waheshimu, lakini nawapa daraja zao.
Washikaji zangu mimi hauheshimu kwa hiyo.
Kama
Ndoe, Ersasi, Mabena, Abdalla mwenye mkuu, Mabena, Abdalla mwenye mkuu,
anakuja vizuri, ndio anakuja vizuri. Nani? Nani? Turudi kwenye goli la Simba.
Florentina. Tuje hapa sasa. Tuje hapa.
Hii ilitokana na ile tukio la kubembeleza, lakini hebu tuachane na hii kwanza. Hebu tuachane.
Wanasema mtoto umleavyo.
Ndivyo akuavyo.
Sasa hapa ndo wamekuwa mtoto ana.
Bernard Morrison, bwana, kwa hili goli kwanza, mimi kabla sijapeleka lawama kwa nani, kwa referee, au sivyo? Mimi lawama zangu zinaenda kwa Bruce Kangwa. Katoka naye katikati ya uwanja. Kaka, unamletea mimi kwa wakati nacheza mpira au za goalkeeper. Sawa? Malizana naye huko huku kwenye 18 unamleta kuja kufanya nini? Angemalizana naye huku, unafikiri mambo yote haya tungekuwa nayo? Tusingekuwa nayo haya. Lakini okay, ipo hivi Ahmed. Sitaki kupoteza muda mwingi katika hii tukio. Imetokea foul. Mimi nimekuchezea wewe foul.
Sawa.
Sawa? Nani anatakiwa kunufaika na hiyo foul?
Mimi nilichezewa.
Wewe uliyechezewa.
Chezewa.
Sawa? Mimi naacha kuja kukukaba wewe ili usinufaike, au sio? Naenda kumlalamikia mwamuzi, au sio?
Mwamuzi.
Wewe Ahmed utafanya nini?
Mimi naendelea.
Utasubiri hiyo ubishi wangu mimi na nani?
Mimi sina mnufaika.
Wewe si unatakiwa unufaike.
Naendelea kunufaika.
That's it. Jamani, it is so clear. Aliyechezewa foul ndio anatakiwa anufaike. Sawa? Wachezaji wa Azam wameacha kwenda kukaba mpira, wamekuja kumlalamikia mwamuzi. Simba wanataka goli, wasubiri nyie mumalize ubishi wenu? No, no, hakuna kitu kama hicho. Mpira umeendelea, na hii ndo tunasema one mistake, one goal. Azam defense ilifanya kazi nzuri throughout the game, but ilijisahau sehemu moja. Haya sio maneno yangu mimi, ni maneno ya captain wa Azam FC kwamba tumefanya kosa moja, tumeadhibiwa. Sawa. Kwa hiyo tukija kusema kwamba sehemu ambayo fauli ilitokea, sawa, na sehemu ambayo Bernard Morrison alianzisha mpira. Bernard Morrison sijui alirushiwa mpira kutoka nje ya uwanja. Mpira ukitoka nje, au sio, lazima ball boy atarusha mpira kuja ndani.
Yaani hoja ni kwamba sasa
Eneo ambayo faul imetokea na free kick ilipoanza, kuna kitu kinaitwa area of activity.
Sawa.
Eneo la activity. Mfano mzuri hii hapa, hii inaitwa goal area. Hii sita. Subiri Ahmed, subiri, naomba nimalize hiyo.
Ngoja, nataka nikupe zile hoja zetu sisi ambao tunapinga kwamba hili sio goli, alafu utajibu moja baada ya jingine. Mwamuzi huwezi kuanzisha mpira ukiwa huuoni.
Kaja. Amekuja jamani, amekuja.
Arajiga
Umekuja. Ahmed, umekuja.
hakuona mpira.
Yes, hajauona. Tufanye hajauona.
Hajauona. Sasa tufanye video sipo.
Sawa, sawa, hajauona.
Hakuona mpira.
Mpira ulivyoanzishwa, fine, hajauonyeshe.
Ameruhusu vipi mchezo uendelee?
Exactly. Very technical question. And I will answer you ifuatavyo.
Karibu.
Tuna macho 8 uwanjani. We have 8 good eyes. Tuna macho 8. Unaambiwa hivi, the assistant referee will assist the referee in any incident the referee has not seen. Mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi katika tukio lolote ambayo mwamuzi hajaona. Ipo kwenye sheria nani, law 6, the other match officials. Nenda kaitafute, utaipata pale. Kwa hiyo kwa hapa huu mpira ulivyoanzisha, naomba utizame hii. Unasikia? Acha iende, acha iende, acha iende. Tufanye hivi kwamba Arajiga kweli hii tukio hajaliona. Macho ya Hamis Changwalu yalikuwa wapi? Halafu naomba uangalie. Angalia movement ya Ahmed Arajiga. Mpira unavyoanza, anaongea na hao wameanzisha. Ahmed Arajiga anakwenda amempa Hamis Changwalu mgongo. Amempa nini? Amempa Hamis Changwalu mgongo. Sawa? Wakati kwa nini anageuka, anatizama, anaanza kumface upande Hamis Changwalu yupo? Why? Naomba jibu.
Ili amuone anatoa ishara gani.
Anatoa ishara ipi kwamba kama mpira ulianzishwa, labda mpira ulikuwa unatembea ulipoanzishwa, au umeanzishwa kwa mkono, Hamis Changwalu bendera ingekuwa wapi?
Juu.
Juu.
Sawa.
He would have stopped play. So hapo Arajiga angeamuru free kick irudiwe tena, asingesema twende kati.
Sawa.
So this is a cooperation of the eight eyes. Ahmed Arajiga fine, hakuona labda ule mpira ulivyoanzishwa, but hata hiyo nataka kupata doubt kwa sababu ule mpira ulivyoanza kwenda tu unamwona Arajiga anamtizama nani?
Hapo haoni. Hapo Yuko na Kangwa.
Anamtizama Kangwa.
Na Bryson.
Sawa, eh? Angalia mpira unawekwa chini.
Hapo kote haoni.
Angalia huyo kaondoka.
Huyo. Yaani anavyoona mpira
Kauona ule mpira unavyoondoka.
Kwa hiyo hakuona wakati tunaanzishwa. Sasa turudi tuangalie mpira ulifuata masharti, ulitulia, ulisimama, Umeanzishwa kwa
Sawa. Okay, fine. Tuangalie hiyo.
Tuone ili tujiridhishe hapa.
Sawa. Sawa. Msimamo wake hapa niliupenda. Unasikia? Msimamo kwamba
Sema katika watu ambao hawakupaswa kuja kulalamika hapa ni Bruce Kangwa.
Na ndio maana kadi zilianza kutolewa.
Haitakiwa akae kule kule.
Unasikia? Ndio maana kadi zilitolewa. Unaona hiyo? Sasa tuangalie, I hope nayo ile clip ya mpira jinsi ulivyoanza tena. I hope so. Anaenda mpaka nani, mpaka katikati ya uwanja. Sawa? Alikuja huku kwa sababu alikuwa amedondosha kalamu, kwa hiyo nani ndio hii hapa. Hapa tutaona. Tutaona hapa mpira ulivyo. Hiyo ni foul. Sawa.
Sawa.
Tuangalie mpira utakavyo anza.
Morrison kama mtu vile.
Hii hapa. Umeanza sawa sawa.
Rudisha nyuma kidogo.
Umeanza sawa sawa.
Sasa mbona una peke yako?
Just pay attention. Hapo.
Twende taratibu.
Yeah, nakupelekea taratibu Sheikh.
Naweza karudia faulu hapa.
Unaona mpira ulikuwa umetulia, umeanzishwa vizuri tu.
Na ilikuwa ni nje.
Ilikuwa nje ya box.
Kwenye basi sawa. Ni goli halali.
Ni makosa yaliyofanywa na defense ya Azam ya walipoteza concentration ya kwenda kukaba au at least mtu mmoja kusimama kwenye mpira.
Defender. Mara nyingi mtu anakaa faulu ukitokea unakuja unakaa mbele wakati mwenzako analalamika.
Sawa. Ili niweze kukusukuma nianzishe.
Ehe.
Sasa hapa
Sasa nyinyi wote mmeacha mpira huko mmeenda kukaa na mwamuzi.
alafu mnataka kumtafuta ubaya.
Hamna. Makosa yao, makosa yao. Bana tumefikia tamati.
Tumemaliza? Ah, imeisha eh? Ah, kwa hiyo ile ya penalty ya Musambisa kwa sababu alituma message eh?
Muda umeisha. Muda.
Sawa.
Bana tumefikia
Kwani basi mimi nimalize hivi kwa kusema hivi kwamba kama aliona kuna kwenye Bundesliga referee aliyeruhusu penalty ile kupigwa, kwani wazungu hawakosei?
Ni binadamu wanakosea, na ndio maana wana VAR. Mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na Osman Kazi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.